Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Pili Kayange Gambishi, natoka Shinyanga.
Ndiyo.
Nimekuja kutoa shuhuda. Dada yangu aliugua kichaa. Dada yangu alianza kuumwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2025.
Ndiyo.
Dada yangu alinipigia simu akaniambia, Mama Samili, mdogo wangu naumwa.
Ndiyo.
Nikamwambia, dada unaumwa nini? Akaniambia nimegawanyika mara mbili.
Amegawanyika mara mbili.
Ndiyo, alikuwa ananiambia amegawanyika hivi.
Ha?
Upande anajisikia mtu, upande anajisikia amekufa.
Upande anajisikia ni mtu, upande mmoja anajisikia amekufa.
Upande mwingine anahisi sio yeye. Akawa ananiambia, yani Mama Samili nashindia tu parachichi na maji. Sili, sisikii njaa. Lakini dadangu baada ya hapo tukawapigia wazazi, mama akaja na dadangu mkubwa, wakawa wameambizana kupelekana kwa mganga.
Aha. Aha.
Wakaenda kwa mganga, kufika mganga akamwambia una shida kubwa, una mapepo niyatoe. Akamwekea dawa, ndoo kichaa kikaanzia hapo.
Akawa kichaa.
Ndiyo, ndiyo, yupo pale, yuko, ndiyo,
Dada yako yuko wapi? Ndio huyu kwenye picha. Hapo ni kichaa.
ndiyo. Alivyoanza kuumwa,
Tuone kwanza. Huyo ni kichaa. Dada yako alipoanza kuumwa?
ndiyo, ndiyo, alivyoanza kuumwa dadangu alikaa siku 5 bila kula.
Ndio.
Mamangu, mama mkwe wake na dada akasema mfanyeni mpango mpeleke hospitalini, akawekewa tadripu, utumbo utajifunga.
Ndio.
Lakini hawakuelewa, wakawa wanaendelea kwa waganga, na dadangu akawa hanywi dawa, anasema mimi nitaponea kanisani.
Aha.
Lakini bila kuelewa tukawa tabaka mbili, wengine wanataka wampeleke kwenye maombi, wengine kwa mganga.
Ndio.
Lakini wa kwenye maombi wakawa wameshindwa.
Wameshindwa
Ndiyo, tukazunguka kwa waganga, mamangu akauza shamba.
kwenda kwa waganga.
Ndiyo, na hiyo hela iliisha kwa siku 3.
Kwa waganga.
Ndiyo, mganga alituambia tutoe 600,000 mtu wenu anapona. Tukawa tumetoa hiyo hela, lakini mafanikio hamna.
Ndio.
Tukawa tumepanga mimi na dadangu kwamba tumpe kipindi umekuja Mwanza tarehe 14 mwezi wa 8 2025.
Ndio. Aha.
Dada akaniambia, unasema tu mdogo wangu hela zinatoka wapi?
Aha.
Lakini nikasema tumwambie baba.
Ili mlete kwenye maombi.
Ndiyo. Baba tukamwambia, akatuambia njooni leo leo hii jioni.
Aha.
Ilikuwa mida ya saa 7 mchana, akasema jioni mfike mlale hapa, kesho muamkie muende.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 13.
Ndio, tuambie.
Tukawa tumeenda tukalala hapo hapo kwa baba, tukapanga tukachangishana tu hapo, tukampigia mtoto wa dada anakaa Hungumalwa, ananoa, akawa amekuja.
Ndio. Akaja kuwachukua.
Ndiyo, tukaweka hela, tukampa hela ya mafuta, akatuleta Mwanza uwanja wa Nane Nane.
Aha. Pale Nane Nane mwaka jana.
Ndiyo,
Wangapi walifuatilia uwanja wa Nane Nane mkutano mwaka jana? Aha.
tulipomleta huko, dadangu alikuwa halali kabisa toka aanze kuumwa tarehe 12 mwezi wa 6.
Dadako.
Alikuwa halali, ni wa kufunga kamba.
Ndio.
Lakini tulivyokanyaga tu hiyo madhabahu tarehe 13, tulifika saa 5 usiku.
Mlikuwa mnamfunga kamba.
Ndiyo,
Kuna picha zozote za kamba pale? Katika picha mlizoleta.
ndiyo,
Tuone, naomba tuone picha zote sasa. Naomba mtu wa media uwe unaenda na kinachoendelea. Haleluya. Hapo ni yeye amelala.
ndiyo.
Hawezi kuongea naye kawaida.
Hapo alikuwa anaangalia jua, jua likitoka tu asubuhi mpaka linachwea, yeye amelitazama tu.
Jua umo humo ndani.
Ndiyo, ndiyo, na alikuwa
Pale mmemfunga kamba.
mnyororo.
Naomba picha tuone vizuri tafadhali. Mnyororo hapo, naona mnyororo kwenye mkono. Mnaona watu wa Mungu? Eh? Huo ni mnyororo.
Ni mnyororo huo.
Anaangalia jua mpaka kuishe, kukucha.
Yaani hata mkimficha lazima jua alione.
Ah.
Na yeye alikuwa hataki kunywa maji ambayo hayapo kwenye sealed. Anasema tumpe maji yaliyo sealed.
Aha.
Mimi nitaponea maji, alikuwa anasema hivyo.
Sasa nini kikatokea sasa?
Tulivyofika Mwanza, ulivyoanza kuombea baba hiyo kwanza tulivyofika hiyo usiku saa 5 hakusumbua kabisa, ila alikuwa anabagua watu.
Anapiga watu.
Hakubagua tu yani,
Anabagua watu.
Kwa maana hiyo alikuwa ananiambia mimi tu nimpeleke sehemu anakotaka, nampeleka, wengine hataki.
Aha.
Nikawa nampeleka, lakini akawa asumbui kabisa kama alivyokuwa anasumbua nyumbani.
Sasa nini kimetokea?
Dada yangu amepona.
Nini aliponaje yani kwenye mkutano huo?
Kwenye mkutano huo, maombi ya kwenye kongamano la kufuta kesi.
Wakati wa maombi mkaandika kesi. Mlipo
Tuliandika dada yetu apone.
akakanyaga na mafuta.
Akakanyaga na mafuta.
Nini kilitokea?
Akawa alivyokuwa amekanyaga mafuta akawa ananiambia nitoke kwenye karatasi. Namwambia jitahidi dada yangu, jitahidi usitoke. Anasema miguu inawaka moto.
Miguu inawaka moto.
Ndio. Nikiwa naye tu mimi hapo na dada zangu wakiwa pembeni, hataki kuwaona.
Aha.
Nikawa namwambia jitahidi, usitoke kwenye mafuta.
Usitoke kwenye mafuta.
Anasema mimi natoka. Nikamwambia utamuona mwanao Faiza. Faiza amekukumbuka. Akaniambia haya mdogo wangu najitahidi sitoki.
Hakutoka.
Ndio.
Baada ya kumaliza
Tulivyomaliza tu mtume akawa anatuambia kwamba twendeni nikapumzike nilale nimechoka.
ye mwenyewe.
Kwani ndio. Alikuwa anatuambia kwanza nyimbo za kusifu, anasikia kama nyimbo za harusi.
Baada ya kurudi nyumbani nini kilitokea? Akawa amepona kabisa.
Akawa amepona kabisa, hata kurudi hatukuchukua gari lolote. Alituambia twendeni tukachukue gari la private barabarani tuwai.
Basi mkapanda basi.
Amna, tulienda tu barabarani tukachukua vikosta.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi sasa?
Dadangu njoo.
Yupo hapa.
Ndio.
Mwambie aje. Haleluya. Leo nimekuja na ushuhuda.
Leo leo
Yeah. Nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja na ushuhuda.
Amen. Amen.
Oh, nitacheza cheza, Nitacheza cheza cheza kwa furaha,
Nitacheza cheza cheza, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
yaliyo makuu. Mimi nitaimba,
Nitaimba,
Na kupiga makelele,
maana Bwana amenishangaza.
Hakunyamaza nilipomwita, Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja na ushuhuda. Njoni hapa juu. Njoo na dadako. Haleluya. Haya ya. Ndio wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Sada.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtu.
Wewe ndio unalala pale wamekufunga na mnyororo. Walifunga mkono gani?
Walikuwa wananifunga mkono hadi sasa hivi na maalama haya ya minyororo hiyo.
Maalama yapo. Hii ni alama za minyororo.
Zote ni alama za minyororo hizi.
Hizi. Mpaka zikavimba.
Mpaka zikavimba.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Na sasa mliuza shamba mkaenda kwa waganga. Mkalipa hela zote. Alipona hakupona?
Hakupona.
Kwa Yesu mlilipa shilingi ngapi?
Hatukutoa chochote bure.
Bure kabisa. Unawaambieje wagonjwa wengine walioko mikoani kama Mungu amekuponya, unawaambieje nao?
Nawaambia Mungu anaweza. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Hebu muangalie dada huyu, lete na zile picha tuone. Ayaya. Ni yeye hapo. Alibadilika kabisa. Kumbe ni mrembo namna hii. Angalia. Angalia.
Mtume, kwanza nataka kabisa waombee wazazi wangu, maana bila wao
Hawa bila wao
Nisingekuwa, labda ningekuwa jalalani mpaka dakika hii.
Walijitahidi sana.
Wamejitahidi sana pamoja na mme wangu. Nilikuwa nalala naye kwa waganga
Anakupeleka kwa waganga. Yuko wapi?
nimemwacha yuko Shinyanga.
Sasa hivi anaamini Yesu amekuponya. Na anamwamini Yesu sasa.
Anaamini lakini ni nusu. Ila nilisema mimi mpaka niyakanyage yale
Aamini 100%. Alikuwa anaamini waganga, anapeleka kwa waganga. Leo Yesu amemponya bure. Sema amen. Unashindaje kuamini Mungu amemponya bebi wako? Mwambie mume wako kwenye simu, mwambie kwenye TV, mwambie nakupenda bebi wangu.
Lakini nakupenda baby wangu, I love you.
Lakini muamini Yesu
Lakini muamini Yesu ameniponya.
ameniponya. Na mdogo wako unampenda?
Nawapenda sana. Hadi kwanza kule kwenye mkutano kule wanani kwenye kongamano ile la Nyamongolo, ambao walikuwepo kwenye kongamano wale wahudumu kama vile wanamkumbuka, sababu mimi kipindi naumwa nilikuwa najiita Sala.
Ulikuwa unajiita Sala
Baada ya Sada nikawa najiita Sala.
badala ya Sada.
Nilikuwa nikitaka kutoroka, labda nataka nikimbie niondoke pale. Wanaambiwa wa dada zangu, nyie bibi yenu huko anatoroka.
Bibi yenu ulikuwa unaonekana kama bibi.
Nilikuwa nimekaa kama bibi mtume. Wana wenyewe wanasema sio.
Kwa nini useme bibi yenu wakati unaona ile sura ya pale alipokuwa anaonekana pale? Ni kama sio yeye huyu. Adui anabadilisha sura ya mtu. Tuone ile sura akiwa imesimama. Ziko mbili, aina mbili, kuna hiyo na nyingine hiyo. Sasa kwa nini wasingesema huyu ni dadake, huyu ni dadake, si ndio? Lakini wakasema ni bibi yenu, si ndio?
Ndio.
Wanasema ni bibi.
Wakawa wanasema mchukueni bibi yenu atawakimbia.